Kuhusiana na swala la uchaguzi mkuu, mimi binafsi ukiniuliza kwamba natazama nini au nini kitatokea kwenye kinachoendelea kwenye uchaguzi huu, nakosa jibu, kwa sababu siuoni uchaguzi. Siuoni uchaguzi kwa maana kwamba unapozungumzia uchaguzi ni neno ambalo linatokana na neno selection, yani una select, kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vinafanana kwa ubora au vinatofautiana kwa ubora, unatakiwa uchague kimoja ambacho ni best. Hiyo inaitwa selection. Vivyo hivyo kwenye siasa, ili tuweze kuita huu ni uchaguzi, ni lazima uwepo na ushindani wa watu mbalimbali wenye nguvu, ili wananchi waweze kuchagua aliye bora kati ya wale wanaoshindana. Sasa uchaguzi huu wa mwaka huu ambao unaitwa uchaguzi na kampeni zinaendelea, hauna ushindani wa aina yoyote au hauna washindani wa aina yoyote ambao wanaweza katushawishi sisi tukaamini kwamba kuna uchaguzi. Kwa ukisema naona nini kwenye uchaguzi huu, binafsi mimi mbele naona giza. Naona giza kwa sababu nauona uchaguzi wa chama kimoja. Naona uchaguzi ambao unasimamiwa na chama lakini unaendeshwa na chama na unategemea kusimamiwa na hicho hicho chama. Kwa hiyo there is no election. Kwa kifupi mimi naona giza, naona uchaguzi ambao utakuwa ni kituko kweli kweli, kwa sababu ni uchaguzi ambao hauna tija. CCM kukatika haijaanza leo, ishakatika siku nyingi. Lakini CCM hii unayoiona ambayo unaiona kwenye uchaguzi sasa hivi ni CCM iliyopasuka, iliyogawika. Ni CCM inayolazimisha mambo. Ni CCM ambayo kwa sasa sio tena chama cha kufanya siasa za hoja, ni chama cha kutumia nguvu za dola kulazimisha kubaki madarakani. That's why unaona, nasema naona giza kwa sababu naona ni chama kimoja tu kinachozunguka, kinapiga kampeni. Ukiangalia kata nyingi nchi, wagombea ni wa Chama cha Mapinduzi pekee. Majimbo mengi kati ya majimbo 272 wabunge wengi wamepita bila kupingwa ni wa Chama cha Mapinduzi. Sasa unasemaje kuna uchaguzi? Ndio maana nimesema binafsi mimi mbele naliona giza kubwa sana. Sioni uchaguzi mimi hapa. Tangu umeanza mfumo wa vyama vingi vya siasa kwenye nchi hii. Mwaka uchaguzi wa kwanza ulikuwa mwaka 1995.
95.
Kwa sisi ambao tulikuwepo kidogo tunajitambua ni watu tulikuwa tunauelewa mwaka 95. Tuliona jinsi uchaguzi ulivyokuwa na joto kubwa kati ya Benjamin Mkapa pamoja na Augustine Lyatonga Mrema.
Na Mbowe.
Ulikuwa ni uchaguzi wa moto. Nchi ilichangamka, idadi ya wapiga kura ilikuwa nyingi, morali ya kupiga kura ilikuwa kubwa. Unasema kweli, yes, this is election. Kuna competition ya watu wawili wenye presidential material kati ya Mkapa pamoja na Mrema. Lakini ukija mwaka 2005 vile vile, 2005 unaona ushindani uliokuwepo. Alikuwepo Profesa Ibrahim Lipumba, alikuwepo Freeman Mbowe, alikuwepo Jakaya Mrisho Kikwete. In whatever the case, unapoona kwamba Kikwete pamoja na kwamba alikuwa na upepo mzuri, lakini bado mwitikio wa upande wa upinzani kwa upande wa Ibrahim Lipumba, kwa upande wa Freeman Mbowe ulikuwa mkubwa, tukawa kuna ushindani mkubwa. Ule ushindani sasa ndio unaopelekea wananchi kuwa na mwitikio mkubwa wa kwenda kupiga kura. The same mwaka 2010. Ushindani kati ya Jakaya Kikwete na Dr. Slaa ulikuwa ni mkubwa. Ukimwangalia Dr. Slaa alikuwa na presidential material. Ukimwangalia Jakaya Kikwete alikuwa na presidential material. Uchaguzi ukawa na joto kubwa, wananchi wakawa wanaufuatilia, wananchi wakawa wana kiu ya kupiga kura, kwa walijitokeza wengi. Ndivyo ilivyotokea mwaka 2015 wakati hayati John Pombe Magufuli alipoingia kwenye kinyang'anyiro na Edward Ngoyai Lowassa. Ule mimi naweza nikasema ni uchaguzi wa kihistoria ambao uliamsha ari na morali ya wananchi kuufuatilia na kwenda kupiga kura.
Ambapo hata waangalizi wa kimataifa, hata sisi asesa, ukiangalia unasema yes, this is general election. Chaguzi za nchi hii zilianza kuharibika kuanzia mwaka 2020, ambapo sasa sisi kama taifa na CCM kama chama tawala kupitia hayati John Pombe Magufuli waliamua kwa makusudi kuua mfumo tuliokuwa nao siku nyingi wa chaguzi, wa kidemokrasia, wa kisiasa. Leo matokeo yake ndio unaona Mama Samia anagombea na Salumu Mwalimu. Salumu Mwalimu ambaye ukimwangalia tu hana zile presidential material. Nikisema presidential material, unapozungumzia kwamba huyu ni mgombea urais, anakuwa ana features, ana characteristics, ana appearance fulani, unasema yes, this is a president. Kwamba unawaza hata kikosa Samia, huyu anaweza kuwa rais. Leo Samia anapambana na mtu ambaye hana presidential material. Salumu Mwalimu, mimi nakwambia namfahamu vizuri, katoka kwetu. Ni mtu ambaye hata mimi ukinipambanisha naye kwenye kitongoji namwangusha. Mimi ukinipeleka naye kwenye kata namdondosha. Ni mtu ambaye hajawahi kuwa hata mwenyekiti wa kijiji, hajawahi kuwa hata diwani. Leo eti anakompiti na Mama Samia ili aende kuwa rais wa jamhuri. Mtu ambaye hajawahi endesha hata WDC anataka kaongoze baraza la mawaziri. Leo unaona uchaguzi wa mwaka huu umepoteza sifa, umepoa, nchi imepoa kwa sababu kwanza ya aina ya mfumo wa uchaguzi, lakini pili, somo la no reform no election limeeleweka zaidi kwa wananchi. Wananchi sasa hivi hawajishughulishi na masuala ya uchaguzi na hawatajishughulisha na masuala ya uchaguzi mpaka pale mfumo wa uchaguzi utakaporekebishwa, ndipo imani ya wananchi wengi itarudi kwenye uchaguzi. Kwa swali lako umesema nini kinaenda kuhappen kwenye vituo vya kupigia kura? Of course hii haihitaji ubashiri wala uganga wa kienyeji. Ni kwamba kwenye uchaguzi huu hauna wapiga kura. Na niliwahi kusema mwanzoni kwamba nikisema hakuna wapiga kura simaanishi eti hakuna watu watakaoenda kupiga kura. Wapo. Lakini hawa watu ni wakina nani watakao kwenda kupiga kura? Kura zitakwenda kupigwa na wafuasi wa wagombea. Kwa maana rais, kura zitapigwa na wana CCM. Sasa swali unajiuliza, nchi hii ni ya CCM ni ya Watanzania? Watanzania wana vyama vingi. Wapo waliko CUF, Chadema, TLP, NLD, AFP, UDP. Sasa rais akienda kuchaguliwa na wananchi kutoka chama kimoja au mbunge akaenda kuchaguliwa na wana CCM peke yake, hawa watu walioko Chadema, TLP atafanyaje nao kazi? That's why nimeconclude kwamba mbele naliona giza nene lisilo na matumaini.
Sawa, turudi hapo. Je, unataka kusema kwamba kwa huu mvutano uliopo kati ya CCM na Chadema unaweza kupelekea mgogoro wa taifa?
Sio kupelekea. Tayari kulikuwa mgogoro upo. Mgogoro upo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kina mamilioni ya wanachama, maelfu ya wafuasi, maelfu ya wapenzi wa chama wanaokiamini, wanaokifuata na ambao ni wanachama, wanaamini katika falsafa na itikadi za Chadema, mamilioni ya watu. Na chama tawala na chenyewe kina wanachama mamilioni, kama wenyewe wanavyosema wana mamilioni si milioni 13 sijui nini.
Kaka nakurudia kaka
Kwa hiyo hawa mamilioni walioko kwenye chama tawala, hawa mamilioni walioko kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jukumu ili kusiwepo na mgogoro ni lazima mamilioni haya yote yafanye nini?
naelezea hapo sauti nakurudia.
Yalizike na mfumo wa uchaguzi. Kwa hiyo uwepo wa mgogoro kati ya Chadema na CCM ni mkubwa. CCM na Chadema haifichiki, wana mgogoro mkubwa, na mgogoro wenyewe unatokana na misingi ya uchaguzi.
Na mgogoro wenyewe ni kutokana na CCM kutokuwa waelewa, CCM kutokubali kufanya marekebisho kwa ni shida. Kwa mgogoro upo kati ya Chadema na CCM upo, ambao mara zote tumekuwa tunasisitiza kwa sababu nchi yetu ni moja, taifa ni moja. Sasa kitu pekee ambacho tumekuwa tunasisitiza muda mrefu, nchi haiwezi kustawi ikiwa na migogoro. Nchi haiwezi kustawi ikiwa na mivutano. Nchi inastawi na kuimarika inapokuwa na maelewano. Na ndio maana Biblia inasema pasipo mashauriano taifa huangamia, lakini palipo na mashauriano taifa hupona. Na ndio maana tumekuwa tunasisitiza sana umuhimu wa pande hizi mbili kuelewana, kuridhiana, twende mezani tukafanye reforms, tutengeneze uchaguzi mzuri uende, ili kuepusha unnecessary conflict. Kwa hiyo mgogoro upo, lakini upo, tuna uwezo wa kuumaliza, tuna uwezo wa kuusolve kwa kukubali kuwa wasikivu, kwa kukubali kwamba sisi ni taifa moja, kwa kukubali kwamba sisi ni ndugu, kwa kukubali kwamba maendeleo ya nchi hii yanatuhitaji sote. Tukielewa hilo, kulikuwa hakuna haja ya kufika hapa tulipofika. Mara mwenyekiti wa Chadema awekwe gerezani, mara watu wapigwe mahakamani, mara sijui watu wapotee, mara watu wafanye hivi. Kwa hiyo tungekuwa tunaamini katika maridhiano, katika maelewano ambayo yana tija, yana mwanga, huku kote tusingeweza kufika.
Sawa, turudi nyuma tuangalie, kuna kitu ulikigusia. Chadema unadhani unaiona kwenda kuimarika kama unaiona kwenda kupotea kama ilivyopotea CUF?
Kupitia operation ya No Reform No Election, pamoja na hiki kitendo cha Chadema kutoshiriki uchaguzi kwa sababu ya kukosekana kwa reform, kwa tafsiri nyepesi, Chadema imeimarika mara 100 zaidi ya mwanzo. Imeimarika kwa sababu zifuatazo. Tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, Watanzania wamekuwa wanatafuta chama cha kukiamini, wamekuwa wanatafuta chama mbadala ambacho kitakuwa na misimamo ya kweli, kitakachosimamia ajenda za kitaifa, ajenda zenye faida kwa taifa, ajenda zenye faida kwa wananchi. Sasa kupitia operation ya No Reform No Election ambayo Watanzania wameielewa sana na ambayo imeeleweka kiurahisi kwa Watanzania kwa sababu zaidi ya miaka 20 Watanzania wamekuwa wakishuhudia rafu, ubovu na uharibifu unaotokea kwenye chaguzi zetu. Kwa kitendo cha Chadema kusimamia ile operation ya No Reform No Election tayari kimewapa imani wananchi kwamba Chadema ndio chama sahihi cha kukiamini. Kwa Chadema imeimarika. Na kwenye hili swala la kuimarika sasa, kipengele kingine kwa nini Chadema inaimarika? Chama chochote cha siasa ubora wake unatokana na namna kinavyobeba ajenda za wananchi, kinavyoshughulika na ajenda za wananchi na namna kinavyowatetea wananchi. Sasa ajenda ya wananchi, wanataka mfumo ulio bora wa uchaguzi. Leo unaona chama kama CUF, TLP, Chauma, ACT Wazalendo vimekwenda kwenye uchaguzi. What to ask yourself kwamba hivi vyama vimeingia kwenye uchaguzi vikiwa vimebeba ajenda ya nani? Automatically vimeingia kwenye uchaguzi vikiwa na ajenda binafsi, sio ajenda ya nchi, sio ajenda ya wananchi. Kwa sababu kama vingekuwa vina ajenda ya wananchi, vingesimamia kwenye msimamo iliyosimama Chadema, no reform no election. Kama vingekuwa vimebeba ajenda ya taifa kwamba ili taifa letu liweze kuimarika, taifa letu liwe na misingi bora, ni lazima tuwe na reforms zitakazoleta uchaguzi bora. Sasa wao ACT, Chauma, UDP na vyama vingine vimeingia kwenye uchaguzi. Automatically kitendo tu cha vyama hivi vingine kuingia kwenye uchaguzi vimepoteza nuru, vimepoteza sifa na vimepoteza imani kwa wananchi wote. Na ndio maana mwandishi, nimekwambia fuatilia mikutano ya wagombea wa vyama hivi vinavyoshiriki uchaguzi. Haina watu, haina mvuto, kwa sababu wao wakishaenda kwa wananchi Wanatazamwa kama wasaliti, waliosaliti ajenda ya taifa, waliosaliti msimamo wa wananchi. Kwa hiyo chama pekee kinachobaki kwamba ndio kimeshikilia ajenda ya wananchi ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa automatically kinapata uungwaji mkono mara mia zaidi ya mwanzo. Kwa sasa hivi kila mtu aliyoko Chadema ana proud kuwa kwenye chama ambacho kimebeba ajenda ya wananchi. Kwa chama, kwa swali lako niseme tu kwamba chama kimeimarika zaidi na zaidi na kinaendelea kuimarika daily to day. No reform, no election imefanikiwa. Imefanikiwa kwa msingi ufuatao. Ajenda ya kisiasa ili iitwe imefanikiwa inapimwa kwa namna ilivyopokelewa na wananchi. Leo no reform, no election imefika mpaka vijijini, mpaka kwenye vitongoji vya ndani. Watu wanafahamu kwamba kunahitajika mabadiliko ili kuwe na uchaguzi huru na haki. Kunahitajika mabadiliko ili kuweza kuwa na uchaguzi utakaosaidia kupatikana kwa viongozi bora. Kwa kitendo cha hii agenda no reform no election kupenetrate interior ya nchi, hii tunaita ni mafanikio. Kwa Watanzania wameelewa, wameelewa vizuri. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ya no reform no election. Lakini mafanikio ya no reform no election ndio hayo unayaona, vyama vinafanya mikutano vipati watu. Leo unaona kesi ya Mheshimiwa Lissu namna inavyotazamwa na mamilioni na maelfu ya watu. Zote hizi ni impact za no reform no election, kwa sababu watu wanafahamu kabisa kwamba Lissu amefikia hatua ya kuwekwa gerezani kwa sababu ya msimamo wa no reform no election. Kwa ile idadi ya watu wanavyofuatilia ile kesi, kesi ile ilivyovuta hisia za watu, ni tafsiri nyingine ya no reform no election kufanikiwa. Kitendo cha serikali kupitia msajili wa vyama vya siasa na wale watu wa Zanzibar kwenda kufungua kesi ya kuzuia shughuli za Chadema ni moja kati ya mafanikio ya no reform no election. Ni mafanikio kwa sababu inaashiria kwamba ile agenda imepiga kwenye mshono wa serikali, imepiga kwenye internal part of the government. Kwa government imereact actively kuzuia shughuli, ni mafanikio ya no reform no election. Kwa sababu no reform no election ingekuwa haijafanikiwa, serikali isingeshake. Lakini kushake for the government ni indicator, ni sign that kwamba tume success kwenye agenda ya no reform no election.
Sasa Chadema hamwendi kushiriki uchaguzi, unadhani wananchi wataathirika vipi endapo kama kupata haki yao ya kimsingi ya kuchagua viongozi wanaowataka wao?
Okay, unapozungumzia athari, athari ziko two side. Kuna positive impact na negative impact. Unauliza athari za Chadema kutoshiriki uchaguzi kwa wananchi. Positive, athari ambayo ni chanya, positive impact ni kwamba wananchi wanakwenda kutua mzigo mkubwa wa vilio, huzuni, simanzi juu ya mambo yaliyokuwa yanatokea wakati wa uchaguzi. Chaguzi zote watu wanakufa kwa kuuawa, kwa kutekwa, watu wanakamatwa, wanafungwa, wanabambikiziwa kesi. Ni kwa sababu ya kuwa na uchaguzi ambao sio critical election, sio uchaguzi ambao uko kwa mujibu wa sheria. Kwa Chadema kutoshiriki uchaguzi, kwanza imewaweka wananchi kwenye position ya kuwa kwenye utulivu na amani na usalama. Hiyo ni positive impact ya kwanza. Lakini ya pili, Chadema kutoshiriki uchaguzi maana yake inawasaidia wananchi kuelewa umuhimu wa reforms. Chadema kutoshiriki uchaguzi maana yake ni kwamba ukisema Chadema haijashiriki uchaguzi, maana yake Chadema haijaingia kwenye uchaguzi kwa sababu hakuna reforms. Sasa reforms ndio hitaji ya wananchi. Chadema haijaingia kwenye uchaguzi kwa sababu mahitaji ya wananchi hayajakamilishwa, hayajatimilizwa. Kwa hii impact, hii positive impact ya Chadema kuto kuingia kwenye uchaguzi ni kwamba Tunakwenda kuendeleza mapambano kwa kushirikiana na wananchi ya kudai reforms, kwa sababu hii ni indicator na sign kwamba tunahitaji kuwa na reform. Lakini ukija kwenye negative impact ambayo is not negative in such, ni kwamba ukiangalia nature ya vyama vya siasa katika nchi hii, chama ambacho kina watu wanachama wenye sifa za uzalendo, wenye sifa za uwajibikaji, wenye sifa za upeo na sifa za kulipigania taifa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema peke yake. Ndio chama chenye nguvu kazi, ndio chama chenye vijana, chenye wazee, chenye akina mama wenye mapenzi ya kweli katika nchi. Kwa hiyo Chadema kutoshiriki uchaguzi, of course wananchi watakosa nafasi ya kupata wawakilishi, kwa sababu CCM ilipofikia sasa hivi haina uwezo wa kutoa wawakilishi, ni kujaza tu viti bungeni with no direction. Lakini hatujaingia kwenye uchaguzi sio kwa kupenda, sio kwa kutaka. Tujaingia kwenye uchaguzi kwa sababu tuna ajenda yetu ambayo ni lazima itimilizwe ili tuingie kwenye uchaguzi. No reform, no election. Kwa hiyo wananchi watakuwa pamoja na Chadema wakati huu ambao Chadema haijashiriki uchaguzi na wameendelea kuwa na Chadema. Hii inaashiria kwamba hawajaathirika chochote zaidi ya kufaidika na mapambano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.